Amezungumza, anasema muwe na hasira, msitende dhambi, msije mkampa ibilisi nafasi mioyoni mwenu. Muwe na hasira ila msifanye nini? Msitende dhambi. Katika wanandoa, hasira, unaweza kuwa na hasira mwenzako amekukwaza kidogo, yaani usichukulie hasira mpaka jua linazama. Ni mama hapa, mama, baba amekuchukiza, sio ndio yaani umenuna, siku ya kwanza inapita, jua linazama, siku ya pili jua linazama, yaani mpaka unakuwa kama machura fulani yale yanatunaga hivi. Mwenzako anakusemesha, we mama fulani, mama Faraja, mama fulani. Hapana, utampa ibilisi nafasi kwenye ndoa yako, utaharibu ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumze ukweli, tuseme ukweli, tusiwe waongo, udanganyifu, janja janja. Unamzubaisha labda mwenzako na vizawadi, kumbe unamchepuka.